Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mapigano makali yanaendeshwa na wanajeshi wa Iraq karibu na kuingia ndani ya mji mkongwe wa Mosul. Idadi ya maafisa wa polisi waliouawa kwenye shambulio katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa imefikia 45. Msanii wa Tanzania aliyekamatwa na polisi kutokana na wimbo wake aachiliwa huru baada ya rais wa nchi hiyo kuingilia kati.
Saizi sina kubwa la kuongea, wimbo umeruhusiwa. Nashukuru, nafurahi kusikia taarifa ya serikali kwamba wameruhusu wimbo wa watu wa wako upigwe kwa nguvu.
Katika habari za michezo usiku huu, Kenya ya wika Kampala. Wanariadha kutoka Kenya wazoa medali katika michuano ya mbio za nyika nchini Uganda. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Wanajeshi wa Iraq wanapigana ili kuzidi kuingia ndani ya mji mkongwe wa Mosul katika mapambano yao na kundi linalojiita Islamic State, huku kukiwa na wasiwasi kwamba raia wengi wanauawa. Umoja wa Mataifa unasema watu 400,000 bado wangali katika mji mkongwe. Wakuu wa raia wa huko wanasema mamia ya raia wamekufa katika mashambulio ya ndege ya hivi karibuni, ndege za ushirika unaoongozwa na Marekani zikiwasaidia wanajeshi ardhini. Aisha Yahya anatueleza zaidi.
Ana miaka 11 tu, amepigwa risasi mguuni. Nyuma yake mvulana sawa naye amepigwa mzinga. Wamekutana katika hospitali ya nje kwa sababu ya vita. Udai na Muhammad, watoto wa Mosul. Nyumbani sio salama na wanakokimbilia hamkani.
To shoot to kill.
Wanapiga risasi kuua. ISIS hawana mchezo, hawataki watu wakimbie na hawajali kama ni mtoto, mwanamme au bibi kizee, kila mtu anafatuliwa risasi akijaribu kukimbia. Watu wanasema kunahitajika wapiganaji wawili wa ISIS kudhibiti mtaa na kuwazuia watu kukimbia.
Hussein na mdogo wake walijaribu kukimbia, lakini Udai alilengwa kwa shabaha ya IS. Filamu hii iliyopigwa na wafanyakazi wa hospitali inaonyesha uchungu alionao Abdallah. Mjukuu wake wa miaka 5 Sara yumo ndani ya mfuko wa maiti. IS walimpiga risasi moyoni. Lakini wale waliokimbia eneo la vita wamekuja na habari za raia wanyonge. Inadaiwa waliuliwa na wakombozi wao, walikufa katika mashambulio ya ndege za ushirika wa Iraq. Akram Mahmud anashikilia kuwa kaka yake ni kati ya hao.
هاي صورة أخي.
Anasema Hamad aliyoko kulia alikuwa dereva wa lori, sio mpiganaji, akimwongoza daima. Anasema Hamad alikufa mlangoni kwake pale ndege iliposhambulia gari lake.
معدوم اللي ما عنده، يعني دفناهم خمسة مع أخويا.
Wanaume watano walikufa pamoja na kakangu, anasema Akram.
أنا دفنتهم
Niliwazika mimi mwenyewe.
خمسة. شعارات جايين نحميكم، جايين لأجلكم، لحمايتكم، نخلصكم من داعش.
Mbiu ya wakuu ni kwamba wanakuja kutuokoa, kutukomboa kutoka IS.
لكن من تجي هاي شعارات، من تجي على الحقيقة،
Ukweli ni kuwa kakaangu ameuawa na familia nyingi zimeangamia.
قتلوا اخواننا.
Katika kambi jirani, waliovunjika na waliokimbia makwao wanakabili kinyang'anyiro. Baada ya uongozi wa kimabavu wa IS wa miaka kadhaa na vita vya miezi kadhaa, dhiki nyingine zinawasubiri watu wa Mosul. Aisha Yahya, BBC.
Na kuna maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbcswahili.com, moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi taarifa mbalimbali. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Karibu nchi 40 yakiwemo mataifa kadhaa yenye silaha za nyuklia Yamekataa kushiriki katika mazungumzo ya Umoja wa Mataifa kuhusu upigaji marufuku wa silaha kama hizo. Mwakilishi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa amesema Marekani haitounga mkono kwa vile usalama wa taifa unahitaji silaha za nyuklia, kwa sababu kama alivyosema kuna mataifa ambayo hayaaminiki. Mpinzani mkuu wa serikali ya Urusi Alexei Navalny hakutetereka alipofikishwa mahakamani mjini Moscow baada ya kukamatwa jana katika maandamano ya kupinga ufisadi. Alitaka Waziri Mkuu Dmitry Medvedev aitwe kutoa ushahidi ili kujibu tuhuma za rushwa. Mahakama yalikataa ombi hilo na yakatoa hukumu kuwa Bwana Navalny afungwe kwa siku 15. Jeshi la Kenya linasema limewaua wapiganaji 31 wa kundi la Al-Shabaab nchini Somalia. Jeshi limesema operesheni yake dhidi ya kambi ya Al-Shabaab iliyopo Badhabe, Somalia ilitumia mizinga na helikopta za kivita. Idadi ya maafisa wa polisi waliouawa kufuatia shambulio la kuvizia ambalo inadhaniwa limefanywa na wapiganaji ambao ni wafuasi wa Kamwina Nsapu imeongezeka na sasa kufikia 45. Maafisa hao wa polisi walishambuliwa wakati wakiwa katika shughuli za kikazi katika miji ya Tshikapa na Kananga katika jimbo la Kasai ya Kati. Serikali imesema tayari shughuli ya kuwasaka waasi hao imeanza. Mwandishi wetu nchini Kongo, Byobe Malenga, amenieleza hali ilivyo katika maeneo hayo.
Muda huu tunazungumza, nilikuwa nipo na mawasiliano na wakahadi wa maeneo hayo ya Tshikapa na Kananga, wanasema kwamba wanaona misururu ya askari jeshi na askari polisi wakitokea katika jiji la Kinshasa kuelekea katika maeneo hayo, na hiyo inaleta wasiwasi miongoni mwa watu.
Na hawa wapiganaji ni kina nani hasa? Ni wafuasi kweli wa Kamwina Nsapu au ni kundi gani?
Vinavyosemekana na kundi linalojulikana ambayo inakabiliana na majeshi ya serikali huko katika mkoa wa Kasai ni Kamwina Nsapu, makundi au wapiganaji watiifu kwa aliyekuwa chifu mmoja wa kijiji cha Nsapu, na ndio wanakabiliana na jeshi la serikali. Lakini labda mengine anaweza wakajitokeza, lakini kundi ambalo linajulikana kikamilifu ni kundi la Kamwina Nsapu.
Na labda kwa kifupi tu kwa faida ya watazamaji wetu, Kamwina Nsapu alikuwa ana ushawishi kiasi gani?
Kamwina Nsapu alikuwa chifu wa kikundi wa kijiji cha Nsapu mwenyewe, na ana ushawishi mkubwa kwa sababu ni unajua hapa ule uami wa asili au uongozi wa asili una ushawishi mkubwa kwa watu, na ni huo ushawishi ambao chifu huo alikuwa nao katika kijiji hicho ambacho kulianzia uasi huo wa Kamwina Nsapu.
Lakini Byobe, ukitizama maeneo hayo hayakuwa na vurugu sana, pengine ukilinganisha na mashariki ya Kongo. Kwa nini sasa hivi ndo kuna fukuta hivi?
Kikeke, unajua kwamba hali ya maeneo inatofautiana kulingana na uzito wa mambo gisi yanavyoendelea kutokea. Na Kamwina Nsapu alikuwa na ushawishi mkubwa katika eneo lake, na madai yao yalikuwa kwamba rasilimali haziwafikii. Na unajua Kasai kuna tatizo la makabila. Kuna kabila ambalo linaonekana kwamba kabila lao ndilo linanyimwa haki tofauti na kabila lingine, na kuna makabila mengine huko Kasai ambayo inajiona kwamba wao ndio wasomi zaidi na wao ndio wanapashwa kutekeleza mambo yote, hasa sana kuchukua kama vile ofisi za serikali, kuwa na mawaziri, magavana, na ni hiyo ndio tatizo. Na matokeo mabaya yalianza kuonekana wakati chifu huyo alianza kutofautiana na serikali kiasi kwamba mapato ya maeneo hayo hayakukuwa yanarejeshwa tena kutoka kwa serikali, kwa sababu katiba ya nchi ya hapa Kongo inasema kwamba mapato ya wananchi yanapaswa yarudishwe asilimia 40 kurudia kwa wananchi wa kawaida. Sasa yule chifu alikuwa mwenye kutetea maslahi ya wanavijiji wao, na ndiposa hapo kulitokea purukushani. Na lingine ni kwamba Kikeke, labda kwa kuelewesha watazamaji wetu ni kwamba matokeo mabaya zaidi sasa alionekana wakati Rais Kabila alitaka kutangaza azma ya kuwania muhula mwingine watatu.
Na tukitizama Byobe, askari wengi wameuawa. Ilikuwaje mamlaka zikaacha hali ikafika mpaka ilivyofika hivi sasa? Kwa sababu ilivyokuwa inatokota watu wengi walikuwa wanaona kwamba hali inaanza kuwa mbaya.
Kempi zile za askari jeshi au kambi za askari jeshi na askari polisi ni ndogo. Askari na askari polisi wanaishi wote katika vijiji na ni vigumu sana kudhibiti mauaji kama na hayo. Na mauaji yaliyotokea ni kujulishe kwamba sasa hivi kumefikia ni zaidi ya maafisa 45 ndio waliuawa. Waliingia katika mtego ambao hapa tunaita kama vita vya maguguni, yani shambulio la kuvizia. Hakuna ambaye aliyejua kwamba tutaingia katika mtego.
Byobe Malenga huyo akizungumza nasi kutoka Bukavu. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Wanajeshi wa Iraq wanapigana ili kuzidi kuingia ndani ya mji mkongwe wa Mosul katika mapambano yao dhidi ya kundi la Islamic State. Kuna wasiwasi kwamba raia wengi wanauawa. Umoja wa Mataifa unasema watu kama 400,000 wangali katika mji huo. Kumekuwa na ongezeko kubwa la idadi ya maafisa wa polisi waliouawa kutokana na shambulio la kuvizia ambalo linadhaniwa limefanywa na wapiganaji ambao ni wafuasi wa Kamwina Nsapu. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inasema tayari shughuli ya kuwasaka waasi hao imeanza. Zaidi ya watu milioni 6 nchini Somalia wanasemekana kuhitaji msaada wa dharura kukabili njaa kali. Hii ni zaidi ya nusu ya wananchi wake. Mashirika ya misaada nayo yameonya kuwa maeneo mengi nchini humo yanatishwa maangamizi kutokana na njaa iwapo msaada hautawafikia kwa haraka. Lakini haya yanajiri iwapo maafa hayo yatazuiwa. Tayari ukame uliopo umeshasababisha madhara makubwa, kama anavyoripoti Dayo Yusuf.
Hii ni nchi ya jamii zinazohamahama. Tumefika kaskazini mwa Somalia. Barabara huku ni nadra sana, kama ilivyo mito yao, na kila mara ukame unapotokea inazidisha tu imani ya wakazi, lakini safari hii sivyo. Takriban familia 1000 zimekusanyika chini ya joto kali katika kijiji cha Harfo. Wanahitaji msaada kwa dharura. Tatizo la silaha kila mahali, vita vya kiukoo, maharamia na waasi limekuwa jambo la kawaida kwao, lakini ukame huu waonekana kuwa mbaya zaidi waliowahi kuona.
Ilaahay yaa keenay kaamkuna waxba ma kala aha.
Wanawake hawa wanamwomba mmea wao chakula. Wanasema hawajawahi kupata njaa kama hii. Anawaomba waendelee kusubiri. Hakuna kitu isipokuwa kisima kimoja mjini. Jamii hii imeweka kambi hapa. Abdiweli na mkewe Hawa ni wajuzi wa masala ya ujenzi. Vijiti vichache na kitambaa tosha. Unaweza kudhani wamezoea umaskini wa aina hii, lakini mara kisimu kinachomolewa kutoka mfukoni mwa Hawa.
Halo.
Huu ni ukumbusho kuwa hawakuwa maskini kamwe, ni wafugaji wa kiwango cha wastani.
Halo walaal. Waa soo soconnaa cabaarkaan, waa joogaynaa. Waa joogaynaa cabaarkaan soo soconnaa.
Wanachopitia sasa ni sawa na kuporomoka kwa mfumo wa benki, na hii ndiyo benki yao. Nje ya mji kumetapakaa mizoga ya mifugo yao. Mamilioni ya mbuzi wamefariki kwa njaa nchini Somalia. Familia ya Hawa ilimiliki zaidi ya mbuzi 100, sawa na thamani ya paundi 10,000.
Maxaa u dhaxan waayey marka hore?
Tulikuwa na mali nyingi kabla ya haya yote, lakini sasa tumefilisika. Tunakula wali mara moja tu kwa siku.
Baadhi ya watoto wagonjwa wamepelekwa hospitalini mjini Garowe, umbali wa saa 3 kwa gari, lakini mwanaye Hawa wa mwisho hakuweza kufika hospitali. Abdiweli na mwanaye Yahya wanatuonyesha kaburi la mdogo wao wa miezi 9, Abdul Qadir. Alifariki wiki iliyopita.
Ukame huu ukiendelea hivi, nahofia kuwa wanangu wengine watafariki pia. Tumebakia na mbuzi wawili tu na haitoshi. Maisha yetu kama wafugaji wa kuhamahama yameishia hapa. Labda nianze sasa kuwa ombaomba.
Macheo na upepo mkali wa pepea, wala hakuna dalili zozote za mvua. Na ukame huu ukiendelea unazua wasiwasi iwapo huu ndio mwisho wa mfugaji wa kuhamahama nchini Somalia. Dayo Yusuf, BBC.
Naam, msanii wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania Emmanuel Elibariki maarufu kama Ney wa Mitego ameachiliwa huru na polisi siku moja baada ya kukamatwa kwa sababu ya wimbo wake kuonekana kuwa unamtukana rais.
Katika wimbo wake huo, mwanamuziki huyo anasikika akisema daktari anayetumbua majipu asiyetaka kukosolewa. Rais Magufuli mara kadhaa amekuwa akitumia maneno ya kutumbua majipu wakati anatekeleza sera, huku baadhi wakikosoa njia anazotumia kuwa ni kinyume na katiba. Hebu tusikie kidogo wimbo uliomletea kizaazaa Ney.
Hivi uhuru wa kuongea kwenye nchi bado upo? Sije kuongea vitu kesho kajikuta. Kuna viongozi wavuta bange wapo, maana wana maamuzi ya kisek wapo, waliomisi Jakaya wapo, na waliochoka kusoma namba wapo, kuna wasanii mateja wapo, na waliopoteza malinda wapo. Kuna radio na TV naona vimeshapoteza CV. Hakuna uhuru habari wala taarifa ya habari, wanapindisha pindisha kuiogopa serikali. Samini nchi inaendeshwa kwa kiki, siasa inafunika muziki, viongozi wanashindana kukiki, wanagombea front page wauze kwenye gazeti. Nasikia kuna viongozi wamefoji vyeti wapo, kuna mastaa wanajiuza wapo, wapenda habari za udaku kuliko kazi wapo, eti kuna wasanii wanarogana wapo. Sijasikia.
Na muziki huo ambao ulimletea matatizo Ney wa Mitego. Lakini waziri wa habari Dr. Harrison Mwakyembe amesema Rais Magufuli anaupenda wimbo huo na akaongeza kuwa wimbo huo unaweza kufanywa bora zaidi ili kukabiliana na changamoto nyingine, kwa mfano ukwepaji wa kodi na usafirishaji wa dawa za kulevya. Ney wa Mitego mwenyewe amezungumza baada ya kuachiliwa huru.
Hizi sina kubwa la kuongea, wimbo umeruhusiwa. Nashukuru, nafurahi kusikia taarifa ya serikali kwamba wameruhusu wimbo wa Wako upigwe. Siwezi kusema saa hizi ni vitu gani kwa sababu ndio nimetoka huko. Kila mtu atakuwa anasubiri kuendelea kusikiliza nini kinatakiwa kufanywa.
Ney wa Mitego huyo baada ya kutoka ndani. Tuungane sasa na Vincentia Shule, yeye ni mhadhiri mwandamizi wa sanaa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Vincentia, tutazungumzia swala la sanaa ya muziki, lakini labda kwanza tuangalie tathmini ya mawasiliano ndani ya serikali hapo Tanzania. Wiki kadhaa tu zilizopita tulisikia kauli iliyotolewa na waziri wa sheria wakati huo kuhusiana na ndoa na vyeti, halafu kauli ikatenguliwa na rais. Halafu Baraza la Sanaa hapa Tanzania pia lilionekana kuwa na wasiwasi na muziki huu na kutaka kuufungia, lakini rais amekuja na kupindua. Kwa mtazamo wako, mawasiliano yako vipi katika utendaji kazi hapo?
Hiyo inaonyesha wazi kwamba kimsingi serikali na utendaji wake wa ndani, hasa kwa karibu kabisa, hauna mawasiliano, na zaidi ni kwamba watendaji wa serikali ambao nadhani rais amewateua wengi hawafahamu rais anatumia mfumo gani katika kuongoza. Kwa hiyo hakuna ambaye yuko sahihi na ambaye amekosea, kwa sababu anaweza kuwa amekosea lakini akawepo bado kazini, na ambaye hajakosea akaondolewa kazini, na hakuna anayefahamu lipi zuri lipi baya katika uongozi huu.
Na inakuwa kidogo inaleta ugumu kwa pengine watu waliopewa dhamana ya kutekeleza majukumu yao, wanakuwa na wasiwasi pengine kutoa uamuzi ukiwa hawana uhakika kitu gani kitatokea.
Ndio
Sasa tukiangalia wimbo huu ambao BASATA, Baraza la Sanaa la Tanzania, liliona kwamba maudhui yake pengine na mashairi kidogo yana utata. Kwa hiyo sasa hivi umesafishwa, sio?
umesafishwa, ndio, lakini kimsingi ule wimbo ulikuwa hauna tatizo lolote, kwa sababu ni dhana tu kwamba akitajwa mheshimiwa rais basi, au mtu akihisi ametajwa rais basi ni kukosa, lakini nadhani kiukweli hakuna kosa lolote kwenye ule wimbo, na hata nyimbo nyingine ambazo zinakuwa zinafungiwa kimsingi zinakuwa hazina makosa ya kufungiwa. Nyingi zinazofungiwa ni zile zinazojadili masuala ya kisiasa, lakini zikiwa zinajadili masuala ya mapenzi na vitu kama hivyo ni mara chache sana zitafungiwa, na tunaziona ni nyingine ambazo kweli unaamini, unasema kwamba hii huenda labda eneo hili kwenye video yake litakiwa iondolewe kidogo, lakini unakuta bado haijaguswa. Lakini ukitamka neno kidogo la kumgusa labda mheshimiwa rais, basi hapo unakuwa umejiingiza kwenye matatizo, na hilo ni swala gumu sana kwa sasa.
Sasa wasanii hasa wa muziki wa kizazi kipya sasa hivi watakuwa pengine wana wasiwasi kwamba mashairi wanayoandika labda kwanza watataka waipeleke BASATA au yaidhinishwe pengine hata na Ikulu.
Nadhani huo ni tunarudi nyuma miaka zaidi ya 50, kwa sababu sio wasanii tu ambao wako katika maisha ya hofu na woga, hata watendaji wa serikali, hata watumishi wa umma.
Ni kwamba maamuzi yanafanyika katika eneo moja tu. Kwa hiyo mlolongo wa kutaka kila kitu kiidhinishwe na Ikulu ndio kifanyike itakuwa ni tatizo kwa taifa hili, na maana watendaji walioko chini hawatakuwa na kazi. Kwa hiyo kutakuwa na foleni ya kusubiri maamuzi ya Ikulu ili nchi iweze kwenda mbele.
Vincentia Shule, asante sana kuweza kuzungumza nasi, mchambuzi huyo kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Dar es Salaam nchini Tanzania. Na baadaye kidogo katika habari za michezo, Man City yashukiwa na rungu la chama cha soka cha England FA kwa kushindwa kuwadhibiti wachezaji wake kwenye mchezo wa ligi kuu ya England. Tutakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo muda si mrefu kutoka sasa. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena na sasa ni habari za michezo, tukianza na riadha. Kenya imetawala michuano ya mbio za nyika iliyofanyika nchini Uganda siku ya Jumapili. Geoffrey Kamworor akitetea taji lake, taji la wanaume, huko Irene Cheptai akiongoza nafasi za juu sita kwa upande wa wanawake. Kamworor alisubiri hadi dakika za mwisho kuweza kutetea taji lake kwa kumaliza kwa muda wa dakika 28 na sekunde 24, huyo hapo akimaliza na kumfanya mkimbiaji wa kwanza tangu mwaka 2006 kushinda taji hili mfululizo. Joshua Cheptegei wa Uganda aliongoza kwa kipindi kirefu huku akishangiliwa na mashabiki, lakini alianguka katika duru ya mwisho na hatimaye kumaliza katika nafasi ya 30. Leonard Baston, bingwa wa mbio za nyika wa Kenya, alimaliza katika nafasi ya pili na Abadi Hadis nafasi ya tatu.
Kwanza niko na furaha kabisa kwa sababu nimeshinda. Nashukuru Mungu kwa hiyo. Na kwanza kabisa nilisema wacha nijitahidi nionyeshe Wakenya wenzangu wenye wamekuja kutoka Kenya, nionyeshe ya kwamba tuko pamoja na tumekuja kuwakilisha wao, na singependa ku let down.
Nafurahi kuwa miongoni mwa wanariadha ambao walianzisha hiyo mbio na kuweza kushinda dhahabu. Nafurahi sana na nashukuru.
Kenya ilitikisa zaidi kwa upande wa wanawake, Irene Cheptai akiongoza wenzake watano kwenye kuwa nafasi hizo tano za juu. Cheptai ambaye alimaliza katika nafasi ya saba miaka miwili iliyopita nchini China. Alice Nawowuna alimaliza nafasi ya pili na Lilian Rangiruk akimaliza katika nafasi ya tatu. Zaidi ya wanariadha 550 wameshiriki katika mbio hizi. Meneja wa timu ya taifa ya Uholanzi Danny Blind amepoteza kibarua chake kufuatia matokeo mabaya ya kufuzu kucheza kombe la dunia mwakani. Uholanzi walichapwa 2-0 na Bulgaria mjini Sofia. Nafasi ya kufuzu sasa kwa Uholanzi iko mashakani. Wapo katika nafasi ya 4 katika kundi A wakiwa na pointi 7 baada ya mechi 5. Blind ambaye aliichezea Uholanzi mara 42 enzi zake alipewa mikoba Julai mosi mwaka jana kurithi nafasi ya Guus Hiddink. Na klabu ya Man City imelimwa faini ya pauni 35,000 na chama cha soka cha hapa England FA kutokana na kushindwa kuwadhibiti wachezaji wake katika mchezo dhidi ya Liverpool uliomalizika kwa sare ya 1-1. Man City wamekubali shtaka hilo lililotokea katika dakika ya 50 ya mchezo. Hii ilitokana na mwamuzi Michael Oliver kutoa penati kwa Liverpool. James Milner alifunga penati hiyo huku Sergio Kun Aguero akisawazisha bao hilo katika dakika ya 69. Mwisho wa habari za michezo. Namna sasa, tuangalie ujumbe wako ambao umetutumia kuhusiana na hilo sakata la mwanamuziki wa Tanzania Idi Katumba. Anasema penye haki papewe haki yake. Asante sana kwa ujumbe wako. Anasema huyo ni mwanaharakati fundisho kwa wasanii wanaoimba nyimbo za mapenzi kila kukicha. Anasema hongera sana Ney, umefikisha ujumbe kwa jamii. Elizabeth Joseph anasema mnataka kusema jamii haina matatizo kama njaa, mafuriko, mapungufu kwenye miadara. Ney, hebu tuangalie jinsi ya kuitetea jamii. Na Ali Abbas anashauri wacheni wasanii wawe huru. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Naam, na hatimaye ushawahi kuwaza kuwa na mtu anayekuletea kinywaji kila unapohitaji bila kinyongo? Tazama, hili ndio jibu lake. Mhudumu ambaye ni roboti huyu amewahudumia wateja vinywaji baridi mwishoni mwa wiki mjini katika eneo la Scotland. Wataalamu wanasema mashine hizi huenda zikachukua kazi zetu siku zijazo. Na mpaka hapa tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Tutakuwa tena hewani kesho. Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.